Kasongo mdogo wangu, mbona unalala chini? Huoni kama najumiza mbavu? Njoo lale bana hapa kitandani bana. Njoo lale hapa mdogo wangu, sawa? Kwani umesahau kuwa nimekwambia nimebadilika? Njoo bana tulale wote bana. Alafu hujui tu ulivyokuwa unalalaga chini, leo ilikuwa inaniuma kinoma, ila basi tu.
Mbalamadi, kwenye maisha yangu huwa sipendi mtu mnafiki. Napenda mtu kama ni mbaya awe mbaya, na kama mtu ni mwema awe mwema, ila sipendi mtu mbaya anajifanya mwema.
Mbona sikuelewi mdogo wangu? Unamaanisha nini?
Nimeongea tu, ila kuna mtihani mmoja nataka nikupe. Ukiufaulu ndo nitajua kama umebadilika.
Ni mtihani gani wa mdogo wangu mzuri? Maana nipo tayari kufanya jambo lolote ili nikuhakikishie kama nimebadilika. Kwa hiyo wewe niambie tu, nitafanya chochote.
Nahitaji umwambie Abduli ukweli kwa kile ulichomfanyia baba yako.
Lakini Kasongo, mimi nimefanya yote haya ili mradi nirudi kwa Abduli. Na endapo ningemwambia Abduli ukweli, atanifukuza na itakuwa hamna chochote nilichokifanya cha maana. Na mimi kuondoka kwa Abduli ni kitu ambacho sitaki kabisa kitokee. Tuseme kwa mtihani huu nimeshindwa, nipe mtihani mwingine.
Mimi sifanyi hivi kwa sababu tu nakupa mtihani, ila nafanya hivi kwa sababu nataka ulipe kwa ulichokifanya. Kwa hiyo hakuna njia ya kukwepa hatima ya matendo yako, na ukifanya hivyo itamsaidia babako kuwa huru kwa sababu hana hatia. Na kuhusu Abduli atakufukuza au atakusamehe au ni matokeo tu, lakini kilicho sahihi ni wewe kusema ukweli.